Sana Wananewala na kusikiliza kwa sasa na viunga vyake. Karibu.
Mimi naitwa Fadina Sabihi Mkuvenda, ni mjumbe wa uhamasishaji wa mkoa wa Mtwara.
Asante mjumbe mhamasishaji mkoa wa Mtwara. Zoezi letu ndo hili hapa sasa, tarehe 31 zoezi litafanyika pale Tandahimba. Unawaambia nini wana Tandahimba na wana Mtwara katika masuala mazima haya ya tiba asili ya Mwafrika? Karibu.
Mimi nikiwa mhamasishaji wa mkoa wa Mtwara nawaambia wanatiba asili, au sisi sasa hivi hatuiti waganga wa asili, sasa hivi ni wataalamu wa tiba asili Ehe, wa Jamhuri wa Tanzania.
Kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio.
Sasa mimi nawahusia sana wana Tandahimba, wa Mtwara wote tuhamasike kwenye zoezi hili ambalo ni muhimu sana kwetu sisi wataalamu wa tiba asili wa mkoa wa Mtwara.
Safi. Wananchi wanapaswa kuzingatia nini wanapo tumia hizi dawa za asili kama mjumbe?
Wananchi, yani kwa mfano wananchi wanapotumia hizi dawa asili wanafaidika, kwa sababu dawa asili ni muhimu, hazina kemikia kali ambazo kama za hospitali. Yani sisi tunatoa dawa ambazo hazina kemikali za aina yoyote, ambazo kama zikipimwa vizuri, ehe, na zinatibu kwa uhakika. Ehe, kwa hiyo mimi nawahusia wanamkoa wa Mtwara siku hiyo hamasike sana, ili tukasikilize kule, hasa hawa sisi hawa nani waganga ambao wataalamu wa tiba asili wahamasike siku hiyo ili tukapate manufaa kule tunakoenda Tandahimba.
Safi. Kuna baadhi wanakuwa wana mambo ambayo si mazuri kwenye jamii. Huyo ni mtaalamu wa tiba asili, lakini sasa hana dawa ambazo zinaweza kumsaidia mwananchi. Unawaambia nini wataalamu wa aina hii?
Wataalamu wa tiba asili ninachowaambia, kwanza, jambo la kwanza ni muhimu sana dawa zetu tukazipime hospitali tunapoenda kwenye yani tukishapima, tukishapata dawa zile nzuri ambazo zina uhakika, hazina kemikali, tuna uhakika zile dawa akija mwananchi tukampa au mgonjwa wote tukimpa, yani tuna uhakika ana usalama sana, kwa sababu sipopimwa tunaweza tukachukua sumu tukampa mgonjwa, unaona, akafariki, itakuwa lawama kwetu. Sasa tukizipima uongo, akija mgonjwa kama hali itakuwa sio mzuri, ni sawasawa na hospitali, anapewa panado, hali inakuwa mbaya, siku ikifika anafariki, na tutakuwa na usalama zaidi. Na sasa hivi tutasema kama hivi, kama zimepimwa itakuwa tu kama sawasawa na hospitali, mtu anapoenda pale akapata dawa zile, afu hali ikawa sio mzuri.
Safi. Kuna baadhi wanakimbia usajili, unawaambiaje? Hawataki kujisajili kwenye mamlaka husika, wanafanya kiwiziwizi, kaweka tu kibao chake nje, anafanya hiyo shughuli yake.
Mimi nawashauri sasa hivi, yani kwa mfano sasa hivi uzuri, sasa hivi waziri sasa hivi ametupa, yani ametuthamini sana sasa hivi sisi wa tiba asili au tuseme sisi yani wataalamu wa tiba asili.
Wataalamu.
Yani sasa hivi tujitoe kule tulikokawa, sasa hivi tuje kwenye utaalamu sasa hivi, yani wasije tu wakafanya jambo ambalo sio sahihi. Kwanza, jambo la kwanza, waziri ametupa yani sasa hivi ametupenda sana. Sasa hivi yani sisi tuko na uhuru wa kufanya jambo ambalo liko sahihi ambalo litatusaidia sisi wa tiba asili.
Asante, mimi nikushukuru sana.